Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia wewe na maisha yako kwenye system nzima ya ndoa, uchumba na mahusiano. Leo nataka nikufundishe kwamba kwa Wakristo wote duniani uchumba ni lazima ujumuishe haya mambo 11. Ukiona haya mambo 11 yanakosa kwenye uchumba wako, jua hapo uko kinyume na utaratibu wa kimungu. Lakini kabla ya kuangalia hayo mambo 11, nataka nikufundishe kwa hili neno kwanza. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza, anakuambia hivi kwamba na sasa kuhusu mambo mlioniandikia, ni vizuri mtu asioe. Lakini kwa kuwa dhambi ya zinaa imeenea, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mme atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, na hali kadhalika mke atimize kwa mmewe. Kwa maana mke hatawali mwili wake mwenyewe, bali mume wake ndiye autawale. Vivyo hivyo mume wake hali asitawale mwili wake mwenyewe, bali mkewe ndiye autawale. Msinyimane isipokuwa kama mmekubaliana kufanya hivyo kwa muda mfupi, ili muwe na nafasi nzuri ya maombi. Lakini baada ya muda huo rudianeni tena, shetani asije akapata nafasi ya kuwajaribu kwa sababu ya kushindwa kujizuia. Nasema haya kwa ushauri na si kwa sheria. Ningelipenda watu wote wawe kama mimi nilivyo, lakini kila mtu na apewe karama yake kutoka kwa Mungu. Mmoja na ana karama hii na mwingine ana karama nyingine. Hii inatufundisha nini? Hii inatuonesha kwamba tumewekewa kuwa na mtu mmoja, lakini pia kuwa tayari kuonesha upendo wa dhati kwa wale watu ambao tumeingia kwenye ndoa. Lakini maandiko pia yanasema kwamba mme atamwacha wazazi wake na mwanamke atawaacha wazazi wake, watakutana, watakuwa kitu kimoja, wataunda familia. Sasa nataka nikwambie, kabla ya kufika kwenye ile ndoa unayohitaji, haya mambo 15, haya mambo I mean 11, jitahidi kuyazingatia, kwa sababu tofauti na hapo unaenda kinyume na mpango wa ndoa ya Mungu, hata kama we ni Mkristo. Cha kwanza, hamu ya kutaka kumtunza Mungu na kumtukuza Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwenye process nzima ya kuhitaji kuingia kwenye mahusiano, hakikisha cha kwanza au mahusiano yale ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Lakini cha pili, kufuata kanuni za kibiblia. Kama hakuna kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, lazima hayo mambo yazingatie. Kuna vitu kwenye maisha unapokiuka kama Mkristo, sio kusema unatengeneza na Mungu, unatafuta faraja yako mwenyewe, lakini ambayo itakuangamiza mwenyewe. Lakini cha tatu, mahusiano yanayorejelea upendo wa Yesu. Lazima yawe mahusiano yanayorejelea upendo wa Yesu na mafundisho yake. Lakini cha nne, lazima iwepo misingi ya imani, kwamba kila mtu afate imani ya mtu wake. Nikiwa na maana gani? Ukiingia kwenye mahusiano, hakikisha nyote mnakuwa na imani sawa na mapendeleo sawa, ili muweze kuungana kuwa kitu kimoja, msije mkamkufuru Mungu. Lakini cha tano, hakikisha mnasali. Tafuta hekima na mwongozo kwa Mungu. Unapokuwa unasali, unaingia connection moja kwa moja na Mungu ili awape mwongozo na akutangulie kwenye process nzima ya uchumba. Lakini cha sita, hakikisha unakuwa mtakatifu na unaheshimu mipaka wewe na mwenzi wako. Wakristo wengi sana hapa duniani tunapokuwa kwenye uchumba ndo tunaishi kama mume na mke. Hicho kitu hakitokusaidia chochote, zaidi utazidi kumkera. Ndio maana mahusiano mengi ya uchumba yanaharibika, kwa sababu Mungu anatoa laana kwa sababu umekiuka sheria yake. Lakini cha sita, cha saba, epuka mazingira yanayoweza kuleta ushawishi wa giza kufanya kazi kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Wimbo Ulio Bora 3:5 anakuambiaje kwamba anakuambia usichochee mapenzi hadi yenyewe yatake yenyewe. Lakini cha nane, heshima na uaminifu kati yenu lazima utangulie. Hii italeta thamani, lakini pia italeta uvumilivu kati yenu. Lakini cha tisa, hakikisha mawasiliano yanakuwa ya wazi na ya kiuaminifu.
Sio leo uko na huyu, upo na huyu, alafu unamdanganya mpenzi wako. Hicho kitu sio kusema unamdanganya mpenzi wako, bali unajitengenezea madhara mbele ya Mungu. Leo tukianza kumwamini Mungu wetu wa mbinguni tukamrejelea, ndugu yangu, hatutopata madhara. Lakini watu wengi sana hapa duniani sasa hivi tumekiuka kabisa kanuni za Mungu. Ndio maana tunapata mashambulizi, tunaumizwa, tunakosa wachumba. Muda mwingine tunapata madhara makubwa kuliko bila kujua. Lakini cha 10, lazima uwepo wazi kwa kila kinachoendelea, uwepo wazi kwa ndugu zenu, kwa jamaa zenu, ili mambo yaende wazi na ili mtu mmoja asije akamchelewesha mwingine au akampotezea muda mwingine. Lakini 11 na mwisho, lazima uwepo uvumilivu, lakini uwepo wakati sahihi wa Mungu wa jambo kutendeka. Watu wengi kwa sababu ya tamaa ya ndoa na uharaka wa ndoa na uharaka wa kuingia kwenye mahusiano, tumejikuta tumechukua maamuzi ambayo si sahihi, ambayo yamekuja kututesa baadaye. Watu wengi hapa duniani ndoa zao zinazoharibika ni kwa sababu wao walitaka waende kwa akili zao zenyewe baada ya kuhisi kama wanachelewa. Maisha hapa duniani hujachelewa, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, kwa sababu jua kuna mambo mengi mazuri ameyapanga kwa ajili yako. Kumbuka Mungu ana mema makubwa anatuwazia, ila sisi wanadamu tunaweza tuhisi tumechelewa. Leo anza kujifunza kumwamini Mungu na usiwe na pressure inapokuja swala la kuoa au kuolewa, na hapo ndipo utaanza kushuhudia utukufu wa Mungu ukikupa mtu sahihi rahisi sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.